Majina anaitwa Saidi Chino Bulldog, mbwa mkali mnyororo mbovu.
Naam. Kabisa. Hebu irudie hiyo.
Saidi Chino Bulldog, mbwa mkali mnyororo mbovu.
Utaniambia kwa nini umejiita Bulldog.
Yaani kwamba
Yeah. Sasa nataka yeye mwenyewe ajibu.
yeye mwenyewe. Sawa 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 sawa.
So dakta.
So dakta.
Naam, karibu.
Bila shaka kwa majina wengi wanapenda kuniita Luqman Kimoko.
Ndio. Ndio.
Maana Kimoko inamaanisha mimi ni mtu wa moja moja tu, dozi moja moja.
Nyanyua maiki vizuri.
Iweke maiki yako vizuri, nyanyue tu vizuri. No, no. No.
Weka kama hivi anavyokaa.
Naam. Sogelea maiki, siku zote bondia lazima uwe mkakamavu bana.
Kimoko tu unaongea mara moja.
Karibu.
Asante. Kwa majina wanapenda kuniita Luqman Kimoko.
Sogea, sogelea basi.
Kwa majina wanapenda kuniita Luqman Kimoko.
Yes.
Ndio.
Maana Luqman Kimoko ni mzee wa moja moja.
Naitwa Fadhili Maogola, ni meneja wa Mafia Boxing.
Ndio. Mafia Boxing Promotion.
Boxing Promotion. Yeah.
Na hii Mafia Boxing Promotion ilianzishwa mwaka gani?
Yeah.
Na lengo la hii promotion ni nini zaidi? Na azima yake ni nini? Na lengo lake ni nini? Na wapi inataka kuifikisha ngumi ya Tanzania? Karibu.
Asante. Mafia kwa sasa hivi tuna miaka kama mitatu ambao ndo tumeingia in deep, kwa sababu mwanzo tulikuwa muda mrefu, ila tulikuwa tunaangalia soko, lakini kwa sasa tumeingia rasmi.
Okay.
Tuna miaka kama mitatu hivi tumeshafanya event kama tatu hivi.
Naam.
Tumefanya Tanga kama mara mbili hivi, Dar es Salaam hapa tumefanya tena kama mara mbili, nadhani sasa hivi kama mara nne, mara nne, yeah.
Ndio. Magomeni pale ni kitu gani kile ambacho kipo pale?
Magomeni pale kuna jimu pia tutaifungua hivi karibuni, lakini kwa sasa hivi tuna ukumbi ambao unamilikiwa na Mafia, ukumbi wa kisasa, tuna saundi moja ya hatari sana.
Okay. Sasa Saidi Chino ni moja kati ya mabondia ambao mkiwa ulingoni unafanya vizuri kweli kweli.
Nickname ya Bulldog, mbwa mkali mnyororo mbovu.
Ndio.
Ni mbwa ambaye si unajua mbwa akishakuwa mkali afu mnyororo ukiwa mbovu kinachotokea basi. Ndio mifumo yangu mimi ya kwenye ringi. Yaani kwamba kama hujafanya maandalizi ya kutosha basi inakubidi kama unaweza kufungua ile kamba ukatoka nje ya ringi ukakimbia basi inabidi ukimbie.
Kabisa.
Yeah.
Nini kimekuvutia kuingia katika mchezo huu wa ngumi? Yaani nini kimesababisha wewe kuingia katika mchezo huu wa ngumi? Hebu tupatie historia yako kidogo.
Kilichonivutia kuingia kwenye mchezo wa ngumi na kwa upande wangu nahisi ni unyonge. Ni unyonge. Mimi nilikuwa naonewa sana shuleni. Ya, nilikuwa naonewa sana shuleni.
Na ni kweli inaonekana pia sura yako ni ya upole. Ila waogope sana watu wapole.
Ya.
Na
Ya, nilikuwa naonewa sana shuleni. Sasa nilikuwa nakaa na kakaangu, unapigwa vipi na wanaume wenzako?
unapigwa vipi?
Unapigwa pigwa vipi? Fight ya kwanza kwamba ni mechi ambayo alikutana na changamoto kubwa sana.
Anakutana na changamoto kubwa sana.
Ndio.
Yaani kwa upande wangu wanasema ni jamii ile ile ya mabuldogi, mbwa wakali afu wenye minyororo mibovu, yaani kwamba kama unaweza kukimbia inabidi ukimbie kweli, kwa sababu hata ile fight ukiangalia Floyd alitrain sana kukimbia. Yaani asingeweza kubadilishana punch.
Yeah.
Yeah.
Na yes, Sodakta wa Sodakta. Tulikuwa tunachagiza tu, lakini mpaka hivi sasa Chino umepigana mapambano mangapi? Maana nataka tumalizane na wewe alafu twende kwa Luqman.
Kwa knockout umeshinda mara ngapi?
Knockout nimeshinda mara 15.
Nayo pia ni nzuri.
Nilicheza Botswana. Ile ndio moja kati ya fight ambazo huwa nazikumbuka sana.
Yeah.
Nilikutana na bondia mmoja anaitwa Steven Bwagas. Full package, naye ana nguvu na anapenda kupigana.
Yeah.
Yaani ile ndio fight ambayo tulipigana mpaka kesho yake asubuhi niliamka nikawa nikiambia bwana kuhusu swala la ngumi mimi sizitamani.
Yeah, ni kweli.
Yaani hamu yote ya kupigana iliisha.
Alikupa kipondo kweli kweli.
Hapana, tulipigana.
Yeah.
Yaani hakunipa kipondo,
Lakini
Alikupa challenge.
tulipigana. Ya, alinipa challenge moja ya ajabu sana.
Mpaka raundi 12 zinafika.
Raundi 12 tulimaliza, akampa ushindi wa majaji wawili kwa mmoja.
Ndio.
Lakini ni fight ambayo tulipigana, yani mpaka mwenyewe fight inaisha na kuja kuniangalia naona da bwana kweli.
Kabisa. Basi sawa, yapo mengi sana kwako na naomba tuishie hapo kwanza, maswali yapo mengi sana. Sasa tuje kwa Luqman. Kama umezungumza kinyonge hivi.
Hamna hajiamini.
Hamna kwamba nashukuru kwa sababu alipita mwenzangu kidogo, umeona, ukanyoosha maelezo ambayo ilitakiwa mimi nifanyaje, yanyooshe.
Naam, naam. Uyanyooshe.
Kwa hiyo nikaangalia pa kupiga msasa, lakini nikaona kila kitu keka wazi, umeona, hakuna alichoficha.
Okay, sawa.
Basi okay, kila kitu kiko sawa kwa upande wangu.
Ya, unajua lengo la haya mahojiano tunataka Mchezo huu wa ngumi uende sawa sawa, na kama Mafia Boxing Promotion yeye ameamua kuwekeza katika hili, basi mabondia wake pia lazima wawe sawa sawa. Ndio,
Sisi tunamwahidi mama kwamba kazi inaendelea na tutomwangusha Mafia Boxing Promotion iko vizuri sana kwa sababu tunaona nguvu kubwa sana anawekeza kwenye mpira wa miguu na pia anawapa sana motisha.
kabisa. Yeah. Lile goli la mama.
Ya, kuna goli la mama sasa Sasa hata mimi naitamani sana ile knockout ya mama.
Unalitamani na wewe. Ni ukweli na ni wazi.
Ila Mkai.
Ndio.
Knockout ya mama.
Na mimi naitamani sana ile knockout ya mama.
Ah, ndio.
Yani mama Mama naye atupe motisha kwa bwana.
Knockout ya mama.
Ila Mkai.
Mwanangu.
Bana, tuitamke vizuri hiyo. 1, 2, 3.
Knockout ya mama. Hii natamani sana kwa sababu hata mimi binafsi nataka motisha kutoka kwa mama.
Naam.
Ya, unajua mama ni mama, tu mama ni mama, inapotoka sauti ya mama anaposema Chino mwanangu, kijana wangu, nacho motisha yangu mimi nakwambia kwamba kama katika hii fight, no matter kwamba anacheza international fight au anacheza fight ya ndani au kama kuna mgeni kaja, basi sijui itakuwaje, kwa sababu mimi ndio mwenyeji afu najua kwamba huwezi kutoka huko kwaja kuniletea dharau nyumbani kwangu.
Kabisa. Naam.
Aliyakuwa anajua panga nimeweka wapi, kisu nimeweka wapi, silaha zote najua zilipo uniletee dharau. Kwa sitotaka dharau mbele ya mama.
Mimi na swali moja ambalo Chino sijajua kama nitaketi sana film zako, lakini nazungumza juu ya kile nilichokiona kwako.
Naam.
Namna gani mamako amekuwa inspiration wa kupambana kwenye boxing? Nimeona umechora tattoo ya RIP mama hapo.
Bwana, mimi kwa upande wangu kwanza naweza kusema mimi siku, yani mamangu kwanza hata hakuwahi kula hata matunda yangu, kwa sababu mamangu nilimpoteza muda kidogo toka mwaka 2007.
Pole sana.
Yani nilikuwa nasoma darasa la 6, kwa hiyo mama hakuwahi hata kula matunda yangu.
Oh, pole sana. Sawa basi, hilo lilikuwa swali langu.
Ndio, ni kweli. Na kabisa. Sasa tumezungumza mengi kweli kweli hapa. Sasa meneja, naomba uhitimishe juu ya mazungumzo yetu ambayo tumezungumza na mabondia wako.
Yeah. Kwa hiyo na kila idara tuna mtu wake.
Oh.
Yeah, ndio maana unaona bwana mkubwa hapo kakai kazi yake anaangalia tu vitu gani vinavyompendeza hapa anachukua.
Na basi ni jambo zuri sana hilo. Naomba tuhitimishe kwa uchache sana ili tufunge mazungumzo yetu.
Mimi nawaomba tu Watanzania tupeane sapoti.
Naam.
Wakazi wa Magomeni, wakazi wa Ilala, wakazi si wote. Ukifika tu Magomeni sokoni pale kuna gym ya kisasa na walimu wa kisasa wapo. Kwa unaweza ukaja ukafanya mazoezi yako, ukaja na utaratibu wako.
Unajua kijana wangu Rich Kiza hapa, unaona mwili wake huo.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tupate ofa bwana.
Akija pale Sawa.
Ya gym.
Hamna tatizo. Gym tumeweka, kuna wadau lazima, unajua sehemu yote lazima kunakuwa na wadau.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tunawakaribisha wadau.
Bwana, sio mbaya.
Yeah, hakuna tatizo.
Na uzuri pia tuna ile Crown Fitness.
Yes.
Yeah.
Ya Kempo.
Tunawakaribisha.
Kabisa. Kabisa bana.
Mje mtutembelee.
Nafikiri tutayajenga zaidi kuona tunakwenda kwenda vipi.
Yeah. Karibuni sana.
Basi sawa. Asante sana na niwatakie kila la heri.